Ya ukafanya kitu kama nilivyokuwa nimesema. This time Diamond amefanya kitu kizuri. Na anafanyaga vitu vizuri, lakini amefanya kitu kizuri na kimewagusa wale watu. Sijajua ilikuwaje, lakini kiukweli hata mimi mwenyewe nimefurahi kuona Chris Brown anacheza muziki wa Diamond. Ni Bongo Flava, ni mwanamuziki kutoka kwetu, tunajivunia. Umeelewa? So hata mimi mwenyewe ningetamani pia kuona msanii kutoka nje anacheza ngoma yangu, umeelewa, ya msanii mwingine pia mwingine, lakini wa Tanzania, umeelewa? Hicho ni kitu kikubwa kwetu, kizuri, hatuko kinyonge na tunaonekana tunafanya kazi kweli. Na muziki tumekweli tunaufanya.
Kwenye hayo matamanio, Kiba ana strategic zote za kusema sasa hivi mziki nimwimbie sana ubongo. Hebu ngoja niwaimbie na wale kwamba niimbe mziki wa kimataifa wale wauelewe, labda tumuone Chris Brown au Usher Raymond akiucheza.
Nitakwambia kitu kidogo. Unajua ndio maana Mwenyezi Mungu aliweka matabaka. Yes. Usifikiri, unaweza ukawa unapendwa afu ukawa hujui unapendewa nini. Si unanielewa? Lakini unaweza ukawa unachukiwa afu usijue unachukiwa nini. Umeelewa?
Sure.
Lakini kilichokifanyika kwa wasanii ni kule kutofautisha, kila mtu anafanya commercial, mwingine anafanya muziki, mwingine, unajua watu wanatofautiana. Inatokana na talent ya mtu. Na sometimes kuna wasanii wanafanya muziki na kuna wengine wanafanya biashara. Umeelewa? So the way ulivyojiweka ndivyo hivyo utakavyo deserve kupokea. Umeelewa? So mi binafsi nitajitahidi kufanya kama wanavyohitaji. That's why nimeswitch katika muziki ambao nafanyaga mara nyingine. Nilifanya ama piano nakumbuka, na ikaniintroduce vizuri tu na watu wakapenda.
Yes, Sasa hivi ukachapa tena mapiano.
Lakini furaha yangu zaidi ni kufanya muziki kweli. Umeelewa? So ninapohitajika kufanya muziki commercial, nitafanya muziki commercial na watu